Tuweze kujifunza somo lenye kichwa kinachosema ni heri kufa kuliko kutenda dhambi. Ni heri kufa kabisa kuliko kutenda dhambi. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jifunue tena kwetu katika masaa haya, nasi tukuone, tukuelewe, kisha tukufuate. Na tutakapoamua kukufuata Bwana, utushike kwa mkono wako, wala usituachie tena, maana tumekubali na tunataka tuwe raia wako. Tunaomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Leo tunaenda kuchimba kidogo kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, ambayo inaeleza mashujaa watatu wa imani. Wa kwanza akiwa ni Shadraki, wa pili akiwa ni Meshaki, na watatu akiwa ni Abednego. Safari hii Danieli hatutamuona. Na haya majina matatu ningependa kueleza maana yake. Tunapomzungumzia Shadraka, ni yule ambaye alikuwa anaitwa Hanania, na alipoenda utumwani akapewa Shadraka. Na Hanania maana yake Yehova ameonyesha neema. Jina Hanania linatoka kwenye Kiebrania likiwa na maneno mawili, kuna Hanan ikiwa na maana ya neema na Yahi ikiwa ni kifupi cha Yehova. Alipoenda utumwani akapewa jina la Shadraka likiwa na maana ya kwamba amri ya Aku, ama yeye aliyetiwa nuru na Aku. Na Aku alikuwa ni mungu mwezi katika dini ya Babeli. Na shujaa wa pili wa imani tunaenda kumwona anaitwa Mishael, ambaye alipoenda utumwani akaitwa Meshak. Mishael ikiwa na maana ya kwamba nani ni kama Mungu. Swali linaloonyesha ukuu wa Mungu wa Israeli ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna Mungu ambaye anaweza kulinganishwa na Mungu wa Israeli. Lakini Mishael alipoenda utumwani akapewa jina linaloitwa Meshak. Jina Meshak ni jina la Kibabeli ambalo linamaanisha Mungu wa Aku. Na Aku nimeshawaambia alikuwa ni miongoni mwa miungu ya Babeli ambaye alikuwa ni mungu wa mwezi. Lakini shujaa wa tatu na wa mwisho kwa siku ya leo anaitwa Azaria, ambapo alipoenda utumwani akapewa jina la Abednego. Neno ama jina Azaria lina maana ya Yehova amesaidia. Lilikuwa ni jina la kule Yuda ambalo limetoka kwenye Kiebrania likiwa limeunganisha maneno mawili. Kuna Azar ikiwa na maana ya msaada, alafu kuna Yahi ikiwa na maana ya Yehova. Ndio maana anasema ya kwamba Azaria ina maana Yehova amesaidia. Na alipoenda utumwani akapewa jina la Abednego likiwa na maana ya mtumishi wa Nego. Nego alikuwa ni mungu wa moto na mungu wa hekima katika dini ya Babeli. Ndilo jina ambalo alipewa Azaria kule ugenini. Lakini katika hadithi hii ninasikitika kuambia ya kwamba hatutamuona Danieli katika hadithi hii, tutawaona hawa marafiki zake watatu. Watu wengi wamejaribu kueleza Danieli alikuwa wapi, lakini nakwambia neno la Mungu limebaki kimya. Nilienda nikafanya utafiti kidogo nikijiuliza kwamba Danieli alikuwa wapi. Nikaenda kuchukua maelezo kidogo ya The Seventh Day Adventist Bible Commentary gombo la 4 ambayo imeandikwa na Francis D. Nicole ambaye ameifanyia edition. Anasema wengine wamekisia kwamba kutokana na aibu ya kukataa ujumbe wa ndoto, mfalme alipanga kumweka Danieli mbali kwa shughuli muhimu za kifalme. Unakumbuka ya kwamba sura ya pili mfalme Nebukadreza aliota ndoto ya sanamu kubwa sana. Baada ya kuota ndoto ya sanamu kubwa sana, anasema ya kwamba ile sanamu ilikuwa ina madini, na akasema madini ya dhahabu ambacho ndiyo kichwa ndiyo utawala wa dunia wa Nebukadreza, na madini mengine yatatawaliwa na watu wengine. Na lile jiwe ambalo lilikuja kuipiga ile sanamu, akasema utakuwa ni utawala wa Yesu wa kutawala dunia yote. Sasa Nebukadreza hakukubaliana na hilo jambo, akaenda kuitengeneza sanamu yote ya dhahabu, akiwa nakiri kwamba yeye atatawala dunia katika maisha yake yote, hakuna mfalme mwingine atakayekuja baada yake. Sasa huyu mwandishi Francis D. Nichol anasema kwa sababu Danieli alikuwa anapingana na ile ndoto, na kwa sababu alimtafsiria ile ndoto na akachanganya kwamba hatatawala peke yake Nebukadneza, kuna wengine watatawala, alikusudia kumweka Danieli mbali na utawala wake. Kwa hiyo anasema hakuhusishwa kwenye ile tukio kwa sababu alijua atapinga. Wengine wanasema alikuwa meza kuu, alikuwa high table. Kwa walipoambiwa waiabudu sanamu, hawa hawakuambiwa, lakini wale walioalikwa ndio walioambiwa. Na wengine wanasema Danieli alikuwa ametumwa akaenda kushughulikia mambo maalum ya serikali, lakini kama nakumbuka watu wote waliitwa. Ilikuwaje Danieli akaenda kushughulikia wakati karibia dunia nzima walialikwa kuja kwenye uzinduzi wa ile sanamu? Jambo moja ninalolijua, hata kama hatuwezi tukajua kwa nini Danieli hajatajwa mahali hapa, ninaloweza kujua ni kwamba Danieli asingeweza kuabudu. Hata kama angeambiwa aiabudu ile sanamu, asingeweza kuiabudu kwa sababu ya imani yake ilivyokuwa imara. Hilo ndilo ambalo ninalijua. Tukio hili la Danieli sura ya 3 limefanyika wakati wa utawala wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Babeli wa kuitawala dunia upande wa mashariki na dunia kwa ujumla, aliyetawala tangu mwaka wa 605 mpaka 562. Nazungumzia habari ya Nebukadneza. Utawala mzima wa Babeli ulivyomalizikia kwa Belshaza, nilikuwa nimeshawaambia kwamba ulifikia mpaka mwaka gani. Lakini Nebukadneza alitawala mpaka 562 kabla Kristo hajazaliwa. Katika kipindi hiki Babeli ilikuwa ndiyo dola kuu ya mashariki na ilikuwa ndiyo dola ya dunia nzima, kwa maana ya kwamba kipindi hicho Nebukadneza alikuwa ndiye mtawala wa dunia yote. Na hiyo sura ya Danieli sura ya 3 ina sehemu kama 5. Sehemu ya kwanza ni uanzishwaji wa sanamu ya dhahabu, ambapo ni aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Aya ya 8 mpaka 18 ni Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa kuiabudu sanamu. Aya ya 19 hadi 23 wanatupwa katika tanuru la moto. Aya ya 24 hadi 27 kuokolewa kimiujiza kwa mashujaa wa imani watatu, yani Shadrach, Meshach na Abednego. Na sehemu ya 5 ni ule mstari wa 28 ambapo mwisho wa story Nebukadneza anamtukuza Mungu wa mbinguni na kuiacha miungu yake ya Babeli, akiwepo Nego, akiwepo Nebo, akiwepo Aku, akiwepo Marduk na miungu mingine. Sasa baada ya utangulizi huo, ninakusii na kukualika sasa twende tukachambue kitabu cha Danieli sura ya 3, tuone yaliyomo yaliyoandikwa humo ndani ni mambo gani na tunaweza tukajifunza jambo gani. Mstari wa kwanza wa Danieli sura ya 3, neno la Bwana linasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura. Unaposema uwanda wa Dura ni uwanda ambapo pembeni yake kuna ukuta, katika wilaya ya Babeli. Sanamu hii ya dhahabu tupu ni matokeo ya Nebukadneza kutokuridhika kwamba yeye ni kichwa tu cha dhahabu cha ile sanamu ya Danieli 2, ila akaiweka sanamu yote ya dhahabu kudhihirisha ya kwamba yeye hatatawala kwenye kichwa tu, atatawala dunia milele. Na ile sanamu ilikuwa ni kubwa sana, maana vipimo vya sanamu anasema ya kwamba ilikuwa ni dhiraa, urefu ilikuwa ni dhiraa 60 na upana ilikuwa ni dhiraa 6. Vipimo vilivyokuwa vinatumika kipindi hicho, walikuwa wanatumia kipimo katika mfumo wa sexagesimal. Sexagesimal huu ni mfumo unaotegemea namba 60 ambapo ulianzishwa huko Babeli na ilikuwa kama ni kipimo cha mkono wa mtu. Kwa hiyo unaposema ukubwa wa sanamu ni urefu wa dhiraa 60 na upana ni dhiraa 6, ni sawa na kusema ya kwamba upana ni mikono 6 na urefu ni mikono 60. Ilikuwa ni sanamu kubwa sana. Kwa hiyo urefu Unapozungumzia mikono 60 ni kama futi 87 na nusu. Na unapozungumzia upana ni dhiraa 6 ama mikono 6 ni kama futi 8 hivi pamoja na robo tatu, ambayo ni sawa, urefu ni mita 26.7 na upana ni mita 2.7. Ndio unaweza ukaipima kwamba hiyo sanamu ilikuwa ni ndefu kiasi gani. Mita 26, mita 2.7 upana peke yake. Ilikuwa ni sanamu kubwa sana. Hivyo vipimo unaweza ukavipata kwenye The Seventh Day Adventist Bible Commentary gombo la 4, ile iliyoandikwa na Francis D. Nicole aliyefanya edition au edition ya Francis D. Nicole. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyeisimamisha. Baada ya kuisimamisha ile sanamu kwenye uwanda wa Dura, ndipo Nebukadneza akatuma ujumbe uende kila mahali ili kwamba watu waje. Na anasema watu waliokusanywa walikuwa ni watu wenye viwango vya juu. Walikusanywa watu wote wenye heshima katika taifa la Babeli na katika dunia nzima alikokuwa ameweka makoloni kote, waliitwa waje waishuhudie sanamu iliyotengenezwa ya dhahabu kwenye uzinduzi wa hiyo sanamu. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema, watu wa kabila zote za taifa na lugha mumeamriwa hivi. Kwa maana ya kwamba karibia mataifa yote yalikuwepo yaliyokuwa yana exist kwenye ulimwengu huu kwa kipindi hicho. Anasema yule mpiga mbiu akawaambia, makabila yote na mataifa yote na lugha zote ambao mmehudhuria katika uzinduzi wa hii sanamu, akasema mumeamriwa, sio mnaombwa, ni amri ya kwamba inatoka, ni amri inayotoka kwa mfalme wa dunia ya kwamba wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, akasema ni lazima, sio ombi, ni lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza ameisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Akasema kabisa kwamba kama kuna mtu ambaye atashindwa kuiabudu hiyo sanamu atatupwa saa hiyo hiyo wakati huo huo kwenye tanuru linalowaka moto. Mstari wa 6 anasema, basi wakati huo watu wa kila kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza ya kwamba, mfalme Nebukadneza, na uishi milele. Wakamwambia, wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda, atakaposikia sauti ya filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo imesimamisha. Mstari wa 11 ndipo anaendelea kusema ya kwamba na kila mtu asiyeanguka na kuabudu, ulisema ya kwamba atatupwa saa hiyo hiyo kwenye tanuru wakalo moto. Akasema mfalme, wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya jambo hili kwenye wilaya za Babeli, yani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe wala hawatumiki miungu yako wala hawawezi kuabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo umesimamisha. Basi Nebukadneza aliposikia maneno haya akakasirika. Alipokasirika, anasema akatoa amri kwa hasira kali, akiwa na ghadhabu, akasema waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Akasema ya kwamba watu wakawaleta mbele ya mfalme. Kumbuka dunia yote imekusanyika, watu wenye heshima, watu wenye vyeo, watu ambao wana sifa kubwa kila mahali.
Katika ulimwengu huo, katika kipindi hicho, katika utawala huo, walikuwa wamekusanyika. Wakati amepelekewa hiyo taarifa, mfalme akasema, nataka huyo Shadraka, Meshaki na Abednego waje hapa mbele kwa haraka. Wakabebwa mkuku mkuku, naona wakiwa wamebebwa haraka haraka, wakapelekwa mbele ya mfalme. Nebukadneza akawaambia, wewe Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ambayo nimeisimamisha? Je, ni kwa makusudi? Mfalme akawaambia, akatoa wito tena akawaambia, sasa kama mtakuwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, mtaanguka na kuisujudia hiyo sanamu ambayo nimeisimamisha. Lakini kama mtaisujudia hiyo sanamu, anasema ya kwamba nitawatupa saa hiyo hiyo kwenye tanuru inayowaka moto. Akaongeza kikolezo akasema, naye ni nani Mungu atakayewaokoa katika mikono yangu? Kumbuka somo linasema ni heri kufa kuliko kutenda dhambi. Vijana watatu hawa, Shadraka, Meshaki na Abednego, wanatishiwa ya kwamba wanatakiwa kuabudu, na wasipoiabudu ile sanamu watatupwa saa hiyo hiyo kwenye tanuru linalowaka moto. Mstari wa 16 anasema ya kwamba ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme wakamwambia, Nebukadneza, sikia, huna haja ya kupiga hizo ngoma, huna haja ya kupiga filimbi, huna haja ya kupiga chombo chochote ili kwamba sisi tuabudu. Wakasema ya kwamba tunakwambia ya kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na hiyo tanuru ya moto ambayo unatishia nayo. Ningetamani kusikia mtu mmoja akisema amina. Huwa anajisikia moto wa ajabu ninaposimulia habari za Mungu wa mbinguni akiwa anatenda mambo makubwa, maana tunaposikia habari hizo tunapata uzoefu wa utendaji wake na imani yake, imani yetu inaongezeka tunapomuona akitenda mambo ambayo siyo ya kawaida. Wakasema Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na ile tanuru inayowaka moto, naye ana uwezo wa kutuokoa na mikono yako wewe Nebukadneza. Na kama sivyo, ujue ya kwamba hatukubali kutumikia miungu yako, wala hatutakubali kuisujudia sanamu ambayo umeisimamisha. Huna haja ya kupiga ngoma wala filimbi wala chochote, hata ungepiga hatutaweza kufanya unayoyataka. Kumbuka hapo wanaongea na mfalme wa dunia. Kumbuka hapo makoloni yake yote, wajumbe kutoka kwenye makoloni ya Babeli, dunia nzima yako pale, viongozi wa juu, mawaziri, wa hazina, wakuu wa wilaya, wote wamekaa pale na wote wanasujudu. Halafu wanatokea vijana ambao wamewekwa kwenye tuvyeo tudogo tudogo kwenye Babeli, wanasema ya kwamba hatuwezi, na wanasema kwa sauti kubwa, wala hawayumbi wala hawatetemeki wala hawaogopi wala hawatishwi na moto wala na mfalme wala na umati wa watu. Sio wewe unakuwa na dini, hata ukinyimwa uyoga tu unaacha kuja kanisani, hata ukifokewa tu unaacha kuja kanisani, hata ukitishiwa kidogo tu unaacha kuimba kwaya. Nimewaachia na kwaya yenu, ondoka utuachie kwaya na mbinguni tunakwenda na wewe utaenda motoni. Dini hii inatakiwa watu walio imara ambao hawatikisiki wala hawayumbi. Najifunza ujasiri usiokuwa wa kawaida katika kufuata neno la Mungu kwa vijana wenzetu hawa. Labda pengine kwetu tungejiuliza swali hili, pale unaposhurutishwa kufanya dhambi na wazazi wako, pale wazazi wako wanapokuambia acha dini ya usabato, ni heri ukaacha kusali kuliko kwenda kwa sabato. Je, utasimama imara pale unapofukuzwa kwa sababu ya dini? Pale ambapo unaambiwa hautapewa ada tena kwa sababu ya dini, utaendelea kusimama imara? Pale unapoambiwa ya kwamba ukienda kusali ukirudi nyumbani hakuna msosi, Utasimama imara? Yaani nasema na wewe, ndugu zako watakapokuambia ufanye dhambi, je, utakuwa tayari kukinzana na ndugu zako? Pale bosi wako anapokuambia ukitaka kazi lala na mimi, je, utakuwa tayari kulala naye upate kazi, ama utakuwa tayari kukosa kazi na ubaki kuwa mwaminifu kwa Bwana? Nasema na wewe ambaye unapitia jaribu fulani, ili kwamba uweze kupona lazima ufanye dhambi. Ili kwamba uweze usipone, umeambiwa ya kwamba ukiweka msimamo unakwenda, usipoweka msimamo unapewa unachokitaka. Wenzetu ambapo waliambiwa ya kwamba waliambiwa kama mtasujudu mtakufa. Wakasema ni bora kufa kuliko kuabudu miungu mingine, ni bora kufa kuliko kuisujudia sanamu ambayo imeisimamisha isiyokuwa na uwezo wowote. Waliposema hayo na kuonyesha msimamo na kumtukuza Mungu wa mbinguni, ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akatoa amri ya kwamba watie moto lile tanuru mara 7 kuliko desturi yake. Moto ukatiwa ukaongezwa kwenye ile tanuru. Kisha akawaamuru watu wenye nguvu, akawaamuru mashujaa wa jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki na Abednego, halafu waende kuwatia kwenye moto wakiwa wamefungwa. Basi anasema wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao, wakiwa wamevaa kanzu zao, wakiwa wamevaa joo zao na mavazi mengine mengine, zilikuwa ni nguo za ndani hapo. Wakatupwa katikati ya lile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa na moto sana, anasema ule mwako wa moto ambao ulikuwa unawaka pale kwenye ile tanuru, waliokwenda kuwatupa Shadrach, Meshach na Abednego wakafa. Kumbuka walikuwa ni mashujaa. Walipoenda kuwatupa hawa walipolambwa na moto tu wakafa. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakadumbukizwa kwenye ile tanuru wakiwa wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Labda pengine nikueleze kidogo habari ya zile tanuru. Zile tanuru zilikuwa zinawaka moto. Zile tanuru zilikuwa kuwaje? Neno ambalo limetumika kuelezea tanuru, imetumika neno atun. Neno atuni limetumika likiwa na maana ya tanuru katika kitabu cha Danieli, ambayo ni sawa na neno la Kibabiloni utunum, ambalo linapatikana katika maandiko ya inaitwa Kikuneiform ya Kibabiloni, likiwa na maana ya tanuru, yani atun, utum, utunum, ambayo ina maana ya tanuru. Na tanuru la moto hili huenda ilikuwa ni tanuru la kuchomea tofali. Wataalamu wanasema huenda ilikuwa ni tanuru la kuchomea tofali, au lilikuwa ni tanuru la kuyeyushia metali, yani dhahabu, chuma ama shaba, kwa kuwa majengo yote katika nchi ya Babeli ya kale yalijengwa kwa matofali na mengine yalijengwa kwa matofali ya kuchomwa, na matanuri yalikuwa ni mengi karibu na mji wa Babeli ya kuchomea tofali, yalikuwa mengi kabisa. Na uchimbaji wa kiakolojia umeonyesha kwamba matanuru ya kale ya matofali yalifanana na yale ya kisasa ambayo bado yanapatikana kwa wingi katika eneo hilo lile la Babeli. Moja ya adhabu ambazo zilitumika pia katika utawala wa Babeli ilikuwa ni kuwachoma watu kwa moto wakosaji. Yaani moja ya adhabu kubwa ambazo watu walikuwa wanapewa katika nchi ya Babeli ilikuwa ni kuwachoma watu ambao wamekosa kwa moto. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia anataja watu wawili walioteketezwa kwa moto wakati wa utawala wa mfalme Nebukadreza. Katika kitabu cha Yeremia 29:22 anasema Bwana na akufanye kama Sedekia na Ahabu ambao ufalme wa Babeli uliwachoma kwa moto. Kwa maana ya kwamba Babeli, moja ya adhabu ambazo walikuwa wanazitumia ilikuwa ni kuwachoma watu kwenye moto.
Maana katika mji wa Babeli kulikuwa kuna matanuru mengi yaliyokuwa yanachoma tofali ama kuchoma vyuma na dhahabu na kadhalika. Na matanuru haya kwa kawaida yalikuwa na maumbo ya koni ama maumbo ya mviringo ama piramidi iliyojengwa kwa matofali. Yaani ile tanuru lilikuwa na umbo la mviringo ama umbo la koni, na ndani yake matofali mabichi huwekwa kando ya kuta ili kuchomwa, yakawa yanazungushwa kwenye kuta vile. Tanuru hizi zilikuwa ni sehemu ya kuingizia, zilikuwa na sehemu ya kuingizia moto na eneo la kuangalia kwa ndani. Yaani palikuwa pana mahali ambapo wanaweza wakachochea moto, lakini palikuwa pana dirisha ambalo walikuwa wanachungulia kwa ndani. Tanuru ilikuwa na nafasi ya juu iliyofunguliwa. Kule juu ya tanuru ambako nimewambia ilikuwa ni duara, kulikuwa kwa juu kulikuwa kuna nafasi iliyofunguliwa. Pia kulikuwa kuna sehemu ya kufungua kwenye ukuta ama chini ya tanuru inayoruhusu kuingiza mafuta au kuni ili kuongeza moto. Maana walikuwa na lami, walikuwa na mafuta kadha wa kadhalika. Sasa wakitaka kuongeza moto, walikuwa kuna mahali wanaweza kafungua ama kwa juu wakaongeza yale mafuta, moto ukaongezeka, ama wakaongeza kuni ama makaa ya mawe wakaingiza pale ndani kupitia dirisha la juu ama la pembeni. Mafuta, anasema ya kwamba mafuta haya yalikuwa ni mchanganyiko wa mafuta yaliyosafishwa na makapi ya nafaka na lami na makaa ya mawe na kuni ambayo yalikuwa yanaleta joto kali sana kwenye zile tanuru. Kupitia kwenye ufunguzi huo, mtazamaji anaweza kuona matofali yakichomwa na kung'aa kwa rangi nyeupe kutokana na lile joto kali ambalo lilikuwa linatengenezwa kwa moto ambao ulikuwa una mchanganyiko wa mafuta, makapi ya nafaka, lami, makaa ya mawe na kuni. Na ndio maana waliporushia yale mafuta, moto uliwaka sana kwa kulipuka, kiasi cha kwamba hata walipokuwa wale waliokwenda kuwatupa, ule moto ukawalamba. Maana walichochea lile tanuru mara saba kuliko kawaida. Tanuru ilipowashwa moto mara saba zaidi, inamaanisha ilifikiwa kiwango cha juu zaidi cha joto. Ushahidi wa kiakiolojia kutoka kwa tanuru za kuchomea matofali unaonyesha kwamba zilikuwa zinafikia nyuzi joto 900 mpaka 1100 centigrade. Joto linalotosha kuyeusha metali laini kama shaba. Yani ule moto wa kawaida ulikuwa na uwezo wa kufikia joto 900 mpaka 1100 yenye uwezo wa kuyeusha chuma ama shaba. Hiyo ni kwa mujibu wa commentary ya Wasabato iliyofanywa edition na Francis Nichol. Kwa hiyo ukipiga picha hapo unaona kwamba lile tanuru lilikuwa la mviringo, kwa hiyo kuwadumbukiza watu ilikuwa ni rahisi. Na kwa nini moto ulikuwa ni mkali sana? Walitumia lami, wakatumia mafuta, wakatumia yale mashudu. Unaweza kusema ni mashudu, yale mabaki ya nafaka ambayo huwa yanakuwa yana mafuta, wakachanganya humo ndani. Walipochanganya humo ndani, wakachanganya na kuni, wakachanganya na mafuta ambayo yalikuwa yanawaka sana. Na unajua kule Babeli ama Iraki, mahali ambapo alikuwa ndio panapoitwa Babeli mpaka sasa hivi, ndipo mahali ambapo ndipo kwenye kisima cha mafuta ambayo unaona yanasambaza duniani kote. Palikuwa pana mafuta ya kutosha. Kwa hiyo walipomwaga pale ndani, moto ulikuwa sio wa kawaida. Lakini walipotupwa Shadraka, Meshaki na Abednego na watupaji walivyokufa, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu ndio. Wakamwambia mfalme, ni kweli tulitupa watu watatu wakiwa wamefungwa, tena tuliwatupa katikati ya tanuru. Unajua alikuwa anawaonaje? Kama tanuru ilikuwa ni la mduara, pembeni kulikuwa kuna milango ambayo unaweza ukaona namna ambavyo tofali zinavyoungua. Sasa walipoona wamewatupa watu watatu, wakiangalia kwenye kale kadirisha kakuchungulia tofali, wanawaona kwamba mbona tulitupa watatu, lakini mbona naona wanne? Mfalme akasema tena, naona yule wanne anafanana na kama mwana wa miungu vile, anafanana kama mwana wa miungu. Mbona ni wa tofauti? Ni handsome sana yule wanne. Huyu wanne alikuwa ni nani? Ellen G. White, kitabu cha Wazee na Manabii, Prophets and Kings ukurasa wa 508 mpaka 509, Ellen G. White anasema, lakini Bwana hakusahau watu wake. Haleluya kanisa. Bwana hakusahau watu wake pale mashahidi wake walipotupwa katika tanuri wakala moto, Mwokozi alijifunua mwenyewe ana kwa ana, akatembea pamoja nao ndani ya tanuri la moto. Katika uwepo wa Bwana wa moto na baridi, miale ya moto ikapoteza uwezo wake wa kuunguza na kuangamiza. Haleluya kanisa. Yaani anasema wakati watoto wake wamesimama imara kulitetea jina la Bwana, anasema Bwana hakuwasahau wala kuacha peke yake, wala kusubiri ya kwamba wateketee ndipo waokoe. Anasema ya kwamba wakati wametupwa, yeye mwenyewe alikuwepo pale na akapiga nao story, akazunguka nao. Yaani wakawa wameenda kama wameenda kutalii, walienda National Park, walienda beach, wakatalii kwenye moto. Yaani kama kuna watalii duniani, watalii wa kwanza kabisa ni Meshach, Shadrach na Abednego, walioenda kufanya utalii kwenye moto, moto wenye zaidi ya centigrade 1100 zenye uwezo wa kuunguza chuma, wenyewe wakatembea pale. Kwa nini moto haukuunguza? Anasema walikuwa pamoja na Mungu wa baridi na moto, Mungu ambaye ni AC mwenyewe. Joto likizidi anaongeza AC na mambo yanakwenda sawa. Anasema wakawa salama. Na kutia moyo wewe unayenisikiliza na kunitazama ya kwamba ukiwa mwaminifu mbele za Bwana na ukasimama mbele za Bwana, ukasikia sauti ya Bwana na kutembea katika njia yake, unapopitia kwenye changamoto, Bwana hawezi kukusahau, Bwana hawezi kukuacha. Ukiwa mwaminifu, Bwana atakuwa pamoja nawe katika kila hali na atakuvusha kila aina ya changamoto, nawe utakuwa salama. Maana ninakumbuka Yusufu mwaminifu wa Bwana alipokuwa upande wa Bwana, gereza halikumzuia kuwa mkuu wa nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Maana nakumbuka tena Musa na wana wa Israeli walipokuwa pamoja na Bwana, bahari haikuwazuia kuvuka ng'ambo ya bahari, wakapiga maji, bahari ikagawanyika, maji yakasimama huku na huku, yakasubiri watu wa Mungu waaminifu wake wapite, ndipo yakaendelea na safari zake. Tena namkumbuka Yoshua na wana wa Israeli walipokuwa na Bwana, ukuta ule mnene wa Yeriko, ukuta ambao magari ya zamani ya wapanda farasi, magari 8 yanaweza kupishana kwenye ule ukuta. Anasema ya kwamba Bwana alipowatazama, alipomtazama Yoshua, alipoona wana wa Israeli, akaona silaha zao, akaona silaha hizi walizonazo haziwezi kubomoa ukuta, ndipo akawaambia, niaminini mimi peke yake. Walipomwamini Bwana, Bwana akasema pigeni tarumbeta. Walipogonga tarumbeta, ukuta ambao magari 8 yanaweza kupishana juu ukasambaratika eti kwa tarumbeta. Huyu Mungu tunayemwabudu sio wa kawaida. Maana tena namkumbuka tena Mordekai, Esther pamoja na Wayahudi walipotangaziwa kifo na Hamani, waliposimama upande wa Bwana hawakuuawa. Na aliyetangaza kifo, yani Hamani, anasema ya kwamba akauawa mwenyewe. Maana Hamani akawatengenezea, akawatongea mti ili kwamba watundikwe. Ule mti ambao alitaka watundikwe wenzake, yeye akatundikiwa mwenyewe. Maana ukisimama na Bwana, anayekuchimbia shimo atadumbukia mwenyewe, anayekutengenezea mti ili kwamba utundikwe atakwenda kutundikwa mwenyewe, maana wewe ni mtakatifu wa Bwana. Tena namkumbuka Daudi aliposimama na Bwana mbele ya Goliati, ule ukubwa wa Goliati ikawa ndiyo fursa ya kumlenga kisawasawa, maana angekuwa mwembamba kumlenga ingekuwa ni tabu. Ule ukubwa unaotisha ikawa ni fursa ya kumlenga kwa mbalimbali. Huyo ndiye Bwana anayegeuza changamoto kuwa fursa, ikiwa utakuwa ni mwaminifu wake. Danieli aliposimama pamoja na Bwana katika tundu la simba, simba wa kumdhuru wakamfanya kuwa rafiki yake. Uliwahi kupiga stori na simba wewe? Kamuulize Danieli aliyekaa usiku mzima akipiga soga na simba, na simba wakashindwa kumfanya chochote. Lakini wale ambao walimfanya Danieli aingie kwenye tundu la simba, kabla hata hajatua chini wakafanywa kuwa msosi. Lakini watakatifu wa Bwana wanaheshimika mpaka na simba. Unajua, unaweza ukapita njia hiyo, mtu akagongwa na nyoka, wewe ukapita njia hiyo hiyo, nyoka akasema kwamba huyu ni mtakatifu wa Bwana, ngoja apite salama. Maana malaika walio pamoja na wewe watakukinga dhidi ya kila mabaya, watakulinda na kukuepusha na kila shida, ikiwa utasimama pamoja na Bwana kama Meshaki, kama Shadraki, kama Abednego. Wakati Paulo na Sila waliposimama pamoja na Bwana gerezani, minyororo ikakataa, minyororo ikakataa, ikasema hatuwezi kumfunga Paulo na Sila. Milango ya gereza nayo ikakataa, ikasema hatuwezi kuwafungia watakatifu wa Mungu kwenye magereza. Ikafunguka yenyewe. Alafu alichokifanya, licha ya kwamba minyororo imekatika, licha ya kwamba milango imefunguka, hawakutoka mpaka walipokuja kutolewa wenyewe kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu wanaamini na Mungu ya kwamba aliyefungua minyororo, aliyefungua madirisha ndiye atakayetupa kibali cha kuondoka mahali hapa. Wakati Shadraki, Meshaki na Abednego waliposimama na Bwana hadi wakatupwa kwenye tanuru la moto, Bwana hakuacha peke yao, Bwana hakuwasahau, alisimama pamoja nao. Hata mimi na wewe kama leo tutaamua kuwa upande wa Bwana, tukasimama na Bwana, tukatembea na Bwana, tukiondoa miungu migeni, tukatubu madhambi yote, tukawa waaminifu kwa Bwana, tukamfanya Bwana kuwa ni Bwana kweli kweli kwa mioyo yetu yote, na kuhakikishia ya kwamba atahakikisha kila nguvu iliyo kinyume chako itashindwa, na kila adui anayekuwinda atawindwa mwenyewe, na kila adui anayekuchimbia shimo atadumbukia mwenyewe. Na wewe hata kama atakutegea mitego, Bwana ataitegua na utakwenda ukiwa salama. Kama ungelikuwa ni mti, mizizi yako itaenea kila mahali, majani yako yataota na yatasambaa kila mahali, kwa sababu wewe kitendo cha kuwa na Bwana unakuwa umepandwa kwenye kijito chenye maji na utapukutisha majani kwa msimu wote wa mwaka mzima, maana umepandwa kwenye kijito kinachotiririsha maji. Bwana amewaahidi waaminifu wake. Bwana amewaahidi wote watakaosimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, hizi ni ahadi za Bwana kwa waaminifu wake, ahadi za Bwana kwa wale watakaosimama kama Shadraki, kama Meshaki na Abednego. Isaya 43 mstari wa 2 anasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya kanisa. Upitapo katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto, moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ndicho kilichotokea kwa Shadraki, Meshaki na Abednego. Mithali 26:27 anasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye akubiringishaye jiwe litamrudia mwenyewe. Yeremia 30:12, basi watu wangu, watu wote wakulao wataliwa, adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitakufanya kuwa mawindo yako wewe mwenyewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sharti liko hapa, ikiwa watu wangu, ikiwa utaitwa kwa jina la Bwana, yani wewe ukiwa ni mtoto wa Mungu, ukiwa mwana na binti wa Yesu, anasema ukijinyenyekeza, ukaomba, ukatafuta uso, ukaacha madhambi yako, anasema atasikia kutoka mbinguni, atasamehe dhambi yako na ataiponya na nchi yako. Yoeli 2:25 hadi 27, fungu nalolipenda sana. Yoeli 2:25 hadi 27. Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Haleluya kanisa. Haleluya. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, hiyo miaka iliyoliwa na parare, hiyo miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nitalituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo haya ya ajabu, na watu wangu hawataaibika. Kiingereza kinasema my people shall never be ashamed. Watu wangu hawataaibika kamwe. Yani wewe kama ni mtu wa Mungu hauwezi ukaaibika. Akasema tena, nanyi mtajua ya kwamba mimi ni katikati ya Israeli, na ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawataibika. My people shall never be ashamed. Hautaibika. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wamesimama pamoja na Bwana, hawakuaibika. Bwana alisimama nao na jina la Bwana likainuliwa. Mimi nakwambia, kama ukiwa mwaminifu, wale watesi wako wanaosubiri uaibike wataona namna ambavyo unatembea mbele yao ukifanikiwa. Danieli 3:26, napoenda kuhitimisha somo, anasema kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Nilikuwa nimeshawaeleza tanuru ya kwamba ilikuwa na mdomo pembeni wa kuangalizia kwa ndani na kwa juu kulikuwa na uwazi. Anasema ya kwamba Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Jamaa amebadilika. Sasa alisema mwanzoni, nani atakayewaokoa na mikono yangu? Sasa hivi ameanza kwa heshima, yaani mfalme wa dunia anawaita kwa adabu. Yule bosi wako aliyekuona kwamba wewe ni kama kikaragosi, akataka kufanyia mambo ya ajabu na akakwambia kama utamkubalia atakufanya wewe ni mdogo kabisa, atakuamkia kwa heshima. Lakini kama utasimama kama Danieli, kama utasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego, kama utasema ni heri kufa kuliko kufanya dhambi, wote ambao walitegemea ushuke watakupa heshima. Nebukadreza akaacha kiti cha enzi, akasahau wageni waalikwa, akasahau na kwamba siku hiyo ni siku ya uzinduzi wa sanamu, akasahau yote. Ndipo akaenda kwenye mdomo wa tundu la tanuru, akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Haleluya kanisa. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kwamba ule moto hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao, wala vichwa vyao havikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza kanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi hebu sikiliza ujumbe wa Nebukadreza. Basi mimi Nebukadreza naweka amri ya kwamba kila kabila ya watu, kila taifa. Kumbuka hapo sasa anaongea kama mfalme wa dunia. Haleluya kanisa. Hii ilikuwa ni injili kwa mataifa yote. Nebukadreza akasema, mimi naweka amri, sio ombi. Kila kabila ya watu, kila taifa, kila lugha, watakaonena neno lolote lisilopaswa juu ya Mungu huyo wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii kuliko Mungu wa mbinguni aliye juu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Kisha mfalme akawakuza, akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika wilaya za Babeli. Wapendwa, baada ya Shadraki na Meshaki na Abednego kutenda tendo la uaminifu kwa imani, walifanikiwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, wakafanikiwa kiroho. Alihubiriwa Mungu wa mbinguni wa kweli na akaaminiwa katika dunia yote, maana kulikuwa kuna wawakilishi wa ulimwengu wote, na Mungu ndipo kajitukuza. Kila mtu aliporudi kwenye taifa lake, alirudi hasimulii tena mambo ya sanamu, alirudi hasimulii tena ukuu wa Babeli, alirudi akisimulia habari za Mungu wa mbinguni. Pale inapofikia mahali unatenda yaliyo mapenzi ya Bwana, ndipo yale mambo mazuri, mambo ya uaminifu huwa yanageuza kabisa Mambo ya upagani na kuwa fursa ya kuhubiriwa kwa Mungu. Ukiwa kazini kwako, wakati unaomba ruhusa kwamba njoo nataka niende kwenye makambi, nataka nikafanye ibada siku ya Sabato, wakati bosi wako anapokuchimba mkwara, hapo ndipo penyewe pa wewe kutenda uaminifu, ili kwamba mkono wa Bwana uonekane kwenye ofisi yako na Mungu wako ahubiriwe na wafanyakazi wako wajue ya kwamba Mungu naye muabudu sio mganga wa kienyeji, ni Mungu wa mbinguni. Sasa angalia Wasabato ambao wamepewa kazi kuomba ruhusa kuja kwenye makambi tu hawawezi. Hata wakiomba ruhusa wanaomba kilegelege, wakinyimwa wanaanza kuleta sababu ya kwamba nimenyimwa. Eti kuna Wasabato ambao hata siku ya Sabato wakiambiwa wafanye kazi, waende kusahisha mitihani, waende kusoma, waende kufanya mitihani, wanakwenda. Hapo hakuna dini hapo. Wewe umefanya kanisa hili kama kijiwe. Lakini kama utasimama imara, ukawa na imani kama ya Danieli, utageuza mahali ulipo watu wamuone Mungu naye muabudu ya kwamba ni wa viwango vya juu na asiyeweza kulinganishwa na miungu mingine ya ajabu ajabu. Jambo la pili, wakafanikiwa kimwili, hawakuungua moto, wakatoka wakiwa na afya njema zaidi, wakapandishwa na vyeo katika wilaya za Babeli. Ukiwa mwaminifu utafanikiwa kimwili na kiroho. Mpendwa, leo Yesu yuko mahali hapa akikuita mahali popote ulipo, ya kwamba uwe na imani kama ya Shadraki, kama ya Meshaki na Abednego. Maana imani kama hii ni imani inayolipa, ni imani inayogeuza watu kumgeukia Mungu, ni imani ambayo wafalme wataipigia magoti, ni imani ambayo itamtangaza Mungu milele na milele na kila kona, na watu watajua Mungu wetu namna alivyo, ukubwa wake, uwezo wake, na kila goti litampigia huyo Mungu wetu, na watu watakuja wakijisalimisha kwake, ikiwa tutaonyesha imani imara kama hii isiyoyumba wala kutikiswa, imani iliyojengwa juu ya mwamba, imani ambayo wakati wote inasimama. Kwa nini leo usichague imani kama hii? Maana imani kama hii ndiyo itakayomshusha Bwana katika maisha yako, kama ambavyo Bwana aliwashukia watu wa Mungu wenye imani, yani Shadraki, Meshaki na Abednego. Mpendwa, imani hii ndiyo yenye uwezo wa kumshusha Mungu katika maisha yako. Kama Shadraki, Meshaki na Abednego wasingetenda vile, Bwana asingeshuka. Na kama unataka kumshusha Mungu kwenye maisha yako, kama mnataka kumshusha Mungu kwenye kanisa lenu, kama mnataka kumshusha Mungu kwenye kwaya yenu, kama mnataka kumshusha Mungu kwenye biashara yako, Mungu awepo pale, Mungu ashuke kwenye shamba lako, inahitajika imani ya Shadraki, Meshaki na Abednego ambayo ilimshusha Mungu kutoka mbinguni hadi akaja kwenye tanuru. Na wewe ukiwa na imani kama hii, itamshusha Mungu mpaka kwenye biashara yako, mpaka kwenye mashamba yako, mpaka pale ofisini kwako atashuka, nyumbani kwako atashuka, hapa kanisani atashuka, popote utakapokuwa Bwana hatakuacha, hatakusahau, atakuwa pamoja na wewe. Wale wanaosema ya kwamba leo nataka imani hii, nataka imani hii, wimbo namba 80 bila shaka, praise team na mpiga kinanda.